Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tayyib. Ayuha tullabu wa ayuha ushaqu al-lugha al-arabiyya, qad hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-qarya tusamma qarya Kitongani al-ma'ruf fi Hayy Bwereu. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay نتعلم معا هذه اللغة العربية لأن فيها فوائد عظيمة. كذلك قال عمر رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. هذه الكلام جميل، قالها عمر رضي الله عنه. مفهوم؟ إذا لا أريد أن أطيل الكلام سوى أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة ما زلنا بعد في اللغة العربية وفي الدرس التاسع من جهة كتيبنا هذا الجديد، يسمى الجديد من جهة المحادثة إما التعبير إما على الحوار. Kwa hiyo bado tuko katika kitabu wetu ambao unaitwa Aljadidu, tukiwa juzu ya kwanza, tuko darasa nambari 9, darsu tasiu, darasa ya 9 baada ya kumaliza darasa ya 8 iliyopita. Kitabu ambacho kimejikita zaidi katika maswali ya hiwaru au muhadatha, mazungumzo ya lugha ya Kiarabu. Mafhumu? Wa kama hiya alada, na kama ilivyo kawaida ya kitabu hiki, inakuwa kuna ile misamiati maneno ambayo yanatumika, na awala mwanzo kabisa tunaanza nabda bisharhiha, tunaanza kuyasherehesha, kuyafafanua, kwanza kuyatambulisha maana zake, kisha baadaye ndio tunaingia kwenye hiwaru, kwa sababu kupitia hiwaru kuna vitu tunajifunza vingi tu, ikiwemo maneno kama haya mbalimbali ambayo tunaweza kuyatumia katika mazungumzo. Kama hiya alada an nukarrira maa, kama ilivyo kawaida tukariri kwa pamoja, wa bisautin ali, na kwa sauti kubwa kabisa. Kullukum bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ad-darsu at-tasi'u.
Ad-darsu at-tasi'u.
Al-minlada.
Al-minlada.
Al-miknasatu.
Al-miknasatu.
Al-hablu.
Al-hablu.
Al-arnabu.
Al-arnabu.
Al-qaswabu.
Al-qaswabu.
Yadhbahu.
Yadhbahu.
Al-minladatu.
Al-minladatu.
Al-miknasatu.
Al-miknasatu.
Al-hablu.
Al-hablu.
Al-arnabu.
Al-arnabu.
Al-qaswabu.
Al-qaswabu.
Yadhbahu.
Yadhbahu.
Tayeb. Maana hadhihi alkalimat ya almufradat, kwa tutakuwa tuna maneno haya ambayo kwenye hiwaru yetu yataenda kutumika. Kwa hiyo kwanza tuna neno almilladatu. Milladatu ni meza. Kwa Kiarabu milladatu ni meza, inaitwa almilladatu ni meza. Kadhalika maana kalima almiknasatu, ma maana miknasatu? Min fi'li kanasa. Jamili, ufagio ule unaitwa kwa Kiarabu miknasatu, unatokana na kitendo kanasa. Kuna majina yanaundwa kutokana na fi'lu, inapasuliwa, inafanywa ile ishtiqaq, nyambuliko. Kwa almiknasatu ni ufagio, kwa sababu na fi'lu kanasa amefagia, si ndio? Kwa hiyo kuna neno pia alhablu. Ma maana alhablu? Hablu kamba ile inaitwa hablu, kama jaa fi alquran hablu min masad au wa'tasimu bihablillah. Fa hablu kamba. Al-arnabu, ma maana al-arnabu? Sungura. Sungura anaitwa al-arnabu. Kadhalika maana al-kalima al-qaswabu. Ma maana al-qaswabu? Qaswabu mua. Mua ule unaitwa qaswabu. Waarabu wanaitwa qaswabu sukar. Mua unaitwa qaswabu. Ana ufaddilu al-qaswaba, ana ufaddilu asira al-qaswabi, napenda juisi ya mua. Tayib, yadhbahu anachinja kutokana na fi'lu dhabaha, si ndio? Kwa hiyo tumesema al-milladatu meza, al-miknasatu ufagio, al-hablu kamba, al-arnabu sungura yule, al-qaswabu mua, kadhalika yadhbahu anachinja. Kwa fi'lu mudhari ya fi'lu dhabaha, sili fi'lu madhi ni fi'lu dhabaha, amechinja, yadhbahu anachinja, ay nahara yanharu, tare wanhar kama jaa fi al-Quran. Tayib. Idhan nadkhulu mubasharatan fi al-hiwari. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja katika hiwari, na ilivyo kawaida itakuwa tunasema kwa pamoja. Tayib, kullukum hasanun.
Hasan.
Hiwari yetu kwa baina Hasan na Ali. Hasan na Ali itakuwa. Hasan.
Hasan.
Aina ukhtuka al-kabiratu ya Ali?
أين أختك الكبيرة يا علي؟
Ali.
علي.
Ukhti fil ghurfati tamsahu al-milladata.
أختي في الغرفة تمسح المنضدة.
Ukhti fil ghurfati tamsahu al-milladata.
أختي في الغرفة تمسح المنضدة.
Hasan.
حسن.
Hal kanasat al-ghurfa?
هل كنست الغرفة؟
Hal kanasat al-ghurfata?
هل كنست الغرفة؟
Ali.
علي.
Naam, kanasatha bil miknasati.
نعم، كنستها بالمكنسة.
Hasan.
حسن.
Hal ghasalat al-malabisa?
هل غسلت الملابس؟
Ali.
علي.
Naam.
نعم.
Ghasalatha wa nasharatha fawqa al-habl.
غسلتها ونشرتها فوق الحبل.
Hasan.
حسن.
Aina ummuk?
أين أمك؟
Ali.
علي.
Ummi turdi'u akhi as-saghira.
أمي ترضع أخي الصغير.
Hasan.
حسن.
Aina akhuk?
أين أخوك؟
Ali.
علي.
Akhi yabki fi al-ghurfati lianna abi darabahu.
أخي يبكي في الغرفة لأن أبي ضربه.
Hasan.
حسن.
Limadha darabahu?
لماذا ضربه؟
Ali.
علي.
Liannahu yashrabu al-ma'a min fami al-ibriq.
لأنه يشرب الماء من فم الإبريق.
Hasan.
حسن.
Hal dhabaha akhuka al-arnaba?
هل ذبح أخوك الأرنب؟
Ali.
علي.
Naam, dhabahahu fi as-sabah.
نعم، ذبحه في الصباح.
Hasan.
حسن.
Hal qata'a al-qasaba?
هل قطع القصب؟
Naam. Ali.
علي.
Naam, qata'ahu fi al-dhaha.
نعم. قطعه في الضحى.
Tayib. Huna huwa khitamu hiwarina, hapa ndiyo mwisho wa hiwaru yetu ya lugha ya Kiarabu. Alana inshallah nabda'u sharha. Kwa hivi sasa tunaanza ufafanuzi. Hiwaruna qad ra'ayna, hiwaru yetu tumeshaiona baina Hasanin wa Ali, itakuwa katika Hasan, kati ya Hasan na nani? Na Ali. Mazungumzo yao, na tayari tumeshatambulisha maneno ambayo yataenda kutumika katika baadhi ya maneno ambayo yataweza kutumika katika hiwaru hiyo. Kwa hiyo tuanze. Hasanu ndo alianza katika hiwaru hii. Aina ukhtuka alkabiratu ya Ali? Anauliza aina ukhtuka alkabiratu ya Ali. Kwa hiyo Hasan yasalu Ali, ya Hasan anamuuliza Ali. Aina tunajua ni wapi, si ndio? Tumeshasoma katika hiwaru. Anauliza aina ukhtuka alkabiratu. Hapa pana neno tumelikuta ukhtu, ingelikuwa ukhtu tungefahamu kwamba ni dada. Awezekana ndugu yako wa kike anaitwa ukhtu. Lakini sasa unapotaka kutofautisha robo akisema ukhtu kalkabira, ana maana dada yako. Hapa hakusudi yule mdogo wako wa kike. Kwa sababu kwa Kiarabu neno akhun kaka, inawezekana akhu mdogo wako wa kiume, au ukhtu dada, au mdogo wako wa kike. Sasa kuna mpaka liungane na maneno alkabira au aswaghira. Sasa ukisema ukhtu swaghira itakuwa ndugu yako wa kike, ukhtu alkabira itakuwa dada yako. Tumefahamiana hapo eh? Kwa anaulizwa aina ukhtuka alkabira, yuko wapi dada yako? Ya Ali. Ali anasema ukhti fil ghurfati, dadangu yuko wapi? Chumbani. Ghurfati chumbani. Tamsahu almillada, anapakusa meza. Masaha filu kupakusa, masaha amepakusa. Imsahi sabura, pakusa, wanafuta ubao, inatokana filu masaha, yamsah. Mafhumu? Tayib. Kwa ina maana kwamba anasema kwamba dada yangu huyo Ali anasema yuko chumbani, tamsahu anapakusa, kwamba ndo anafutafuta zile almillada meza. Tayib. Hasaru akauliza swali jingine, hal kana sati alghurfa, je, amekifagia chumba? Maana kwanza anauliza swali jingine, hata anayepakusa hiyo meza kwanza ashakifagia chumba? Hal kana sati alghurfa, je, amekifagia chumba? Kwa kuna filu hapa tunaipata filu kanasa, amefagia, lakini ikiwa mwanamke ndo kanasat, hiyo ta. Sasa ta hapo imepata kasra kanasati, kwa sababu asili ikiwa neno la mbele kuna sukuni na huku kuna sukuni ile ta utaanithi, hapa haiwezi kutumika. Na kuna kanuni ya lugha ya Kiarabu, zikikutana sukuni mbili, ya kwanza hutiwa harka, na harka inawezekana ikawa ni kasra, wa baqi ya thani idha taka sakina, zikikutana sakini mbili hurikat al-awwal wa baqiya thani, ingawa matamshi ni ta utaanithi wa hurikat Litiqai sakinaini, kuna sababu tumetiwa hii haraka ya fatha. Kwa nini sio kanasat ile kwa sukuni? Kwa sababu ndo haraka mbili zimekutana, lakini sheria ndo kanasat hiyo eh. Kwa nini hal kanasat alghurfa, je, amekifagia chumba? Ali anasema naam, ndio kanasat. Unaona, kanasat ha alha utaudu ila alghurfa, hii he inamaanisha chumba. Hakutaka kurefusha maneno tena. Naam, kanasat alghurfa, kanasat ha, amekifagia hicho. Kwa hii he dhamiri inarudi kwenye ghurfatu. Ingelikuwa neno ghurfa lina sifa ya kiume ingekuwa kanasat hu, ingekuwa huwa, lakini bil miknasati. Kwa nini? Kwa ufagio, kwa mpaka alichofagilia naambiwa akafagia. Kwa nini? Ufagio tare. Naam, kanasati ndio kakifagia hicho chumba bil miknasati. Hasan anauliza tena, hal ghasalat almalabisa, je, amefua nguo? Kwa kuna filu ghasala, ukitaka kusema kwa Kiarabu amefua, ghasala ameosha, lakini hii ndio kwa maana amefua. Tayari hapo eh? Ghasala amefua, ya ghasilu anafanya nini? Anafua, ndo anaosha, kwa maana pia inatumika hii hii. Tayari hapo eh? Kwa anauliza hal ghasalat almalabisa, je, yani malabisa, malbasu, malabis, nguo ziko kwenye wingi eh? Jamu taksir. Aliyu akasema naam, ghasalat ha, ndiyo amezifua, wanasharatiha, na ameshazianika fauqa alhabli, juu ya kamba, ule uzi ule kuanikia nguo ile kamba. Kwa ina maana kuna filu nashara, asili ya nashara kutawanya, ndo kuanika. Kwa sijui kwa Kiarabu unataka kusema kwa Kiarabu nataka nikaanike nguo zangu, unasema tu nashara yanshur, uridu an anshura malabisi fauqa alhabli, jua uzi ule tayari. Kuna filu nashara hapo, kumbe kuanika ile nguo. Sasa ndo nashara sile ametawanya au kimetawanya kitu, yani ile kime ndo unatawanya, mara unaiweka hapa hii hivi. Wanasema alipoulizwa, anasema naam, ghasalatiha, ameshazifua, wanasharatiha, na ameshazianika fauqa alhabli, juu ya kamba, kwa maana ule uzi wa kuanikia nguo. Hasan anaendelea kusema aina ummuka, mama yako yuko wapi? Kama ingelikuwa anayemuuliza Ali anaulizwa Ali, ingekuwa mwanamke aina ummuki, si ndio? Kwa aina ummuka, Ali anasema ummi, mamangu, turliu akhi saghira, anamnyonyesha ndugu yangu mdogo, ndo ndugu yangu manake. Tare turliu, kuna filu inaitwa turliu, arlaa, amenyonyesha. Shaiona hiyo arla yurliu, harfu nne hiyo eh? Maana ikiwa rala amenyonya, arla amenyonyesha. Tare ikiwa rala amenyonya mwenyewe, rala tiflu, kitoto kimenyonya, lakini arla amenyonyesha. Yurliu anafanya nini? Ananyonyesha. Sasa kama mwanamke turliu, ndio maana kwa sababu makadirio hapa hiya huyo mama idhamiri hiya turliu maana. Kwa hiyo ina maana hapa turliu akhi saghira, anamnyonyesha ndugu yangu mdogo. Hasan uzaina akhuka, kaka yako yuko wapi? Ali akhi, kaka yangu yabki. Mama ana yabki.
Analia.
Jamil. Kakaangu anajibu anasema yabki, analia. Sawa hapo eh? Kwa hapa kuna kwa njia ya faida, kuna filu inaitwa filu baka, amelia. Yabki anafanya nini? Analia. Katika filu zenye ila yabki, amri yake ibki, lia, ibki. Tayari hapo. Masdari yake bukaun, kilio. Tayari hapo eh? Bukaa. Kwa hiyo sasa anasema kwamba kwa anasema akhi yabki, kakangu analia, fil ghurfati, kwenye nini? Kwenye chumba. Lianna abi, kwa sababu baba yangu, dharabahu, kampiga. Kwa sababu tulitarajia kwamba ataulizwa kwa nini analia, lakini sababu ishatolewa kwamba kwa sababu baba kampiga. Sasa akaulizwa hasa limadha dharabahu, kwa nini amempiga? Tayari hapo eh. Sasa amesema analia. Kwanza limadha dharabahu, kwa nini amempiga Ali? Akasema lianna, kwa sababu yashrabu almaa, anakunywa maji, min fami libriki, kwenye mdomo wa birika. Kwa sisi zamani tunaita buli ibrik. So ibriku shai kwa Kiarabu inaitwa birika ya chai. Chupa ya chai inaitwa zamzamia tu au turmos. Kwa ina maana ndo unajua mambo ya utoto. Kwa ule mle uende kaiki kwenye, badala kuingiza kwenye kikombe anapeleka mdomo wake kwenye ule ndo famu, maana famu kinywa, lakini ndo famu ibrik ule ukisema ule, yani unaita kwamba mdomo kwa maana wa ile birika yenyewe. Kwa maana kunywa akapigwa.
Ondoa analia huko chumbani, sawa. Hassan akauliza tena, hal dhabaha akhuka al-arnaba, je, babako amechinja sungura? Kwa maana sungura anachinjwa. Sawa, al-arnabu sungura. Anauliza, je, babako amechinja nini? Sungura. Hassan asa nini, afu Ali anasema naam, ndio, dhabahahu, amemchinja fi sabah, tena asubuhi. Kana sungura ishachinjwa zamani. Tayari. Kwa Hassan akauliza hal qata'a al-qasaba, je, amekata mua? Tumekuta neno qasabu mua, eh? Kwa hiyo Ali akasema naam, ndio, qata'ahu, ameukata huo, alhawi yaudu ila alqasab, hiyo hina kwenye huo mua, eh? Fi laha, kwa kutumia kishoka. Laha kishoka hicho, eh? Kwa na hapo ndio mwisho wa hiwaru yetu. Kwa ufupi, hiwaru yetu ilikuwa inazungumzia maswali tangu ya kuulizana kule alipoulizwa dada yake yuko wapi, akasema yuko chumbani, tamsahul millada, anapakusa nini meza, then kwa maana anasafisha. Akaulizwa je, chumba cha kifagia? Akasema ndiyo, tena kwa fagio bil miknasa. Lakini tukaona pia je, ameanika nguo? Akajibiwa kwamba ameshaanika na ameshafua na ameshazianika kwenye uzi makamba. Lakini vile vile akaulizwa mama yako yuko wapi? Akasema yuko mama ananyonyesha ndugu yangu mdogo anamnyonyesha. Hivi kaka yako yuko wapi? Akasema yuko chumbani analia. Akaulizwa kwa nini amepigwa? Amepigwa sababu alikuwa anakunywa maji kwenye ule mdomo wa birika. Sawa hapo, eh? Na tukaona maswali ya mwisho mwisho akaulizwa, je, kaka yako amemchinja sungura? Tayari maana yake sungura ameshachinjwa, akajibiwa ndio ameshachinjwa tena asubuhi. Na mwisho akaulizwa, je, amekata mua? Akasema ndio ameukata kwa kutumia shoka, ni vile vishoka maalum au kama yale mabisu maalum ya kukatia. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum jazila shukri, sikuwa nikushukuruni sana lihusni istimaikum wa taunikum ma'i mundu alifi darsi ila yaihi, na kwa uzuri wa usikivu wenu na mashirikiano tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina wa ushaqi lugha alarabia inama kanu fil alam, bal tunawashukuru wafuatiliaji na watazamaji wote na washabiki wa lugha ya Kiarabu popote walipo ulimwenguni. Mutamannina lahum walakum, tukiwatakia wao na nyinyi hayatan saida, maisha mema, wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'i wa hisnan wa hifdhan min kulli aduwi al-insi wal jin. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiq.